CCM ushindi ni asilimia 69. Ni matokeo ya tathmini ya siku 10 majimbo ya uchaguzi 246. Nikusomea kwa ufupi habari hii, inasema Chama cha Mapinduzi kimesema mgombea wake wa urais Dr. John Magufuli atashinda kwa asilimia 69.3 baada ya utafiti uliofanyika siku 10 katika majimbo 246 kati ya 269. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, mjumbe wa kamati ya kampeni January Makamba aliyasema hayo. Pamoja na habari nyingine, UKAWA tutashinda kwa kishindo, Rais Kikwete azindua PSPF Tower, Mugabe aita bunge kuwapa hotuba. Niangalie kwa ndani katika gazeti hili la Majira habari zilizoko ukurasa wa pili, nasema Merkel aahidi msaada zaidi kwa majimbo. Hizi ni habari za kimataifa katika gazeti hili la Majira. Mugabe aita wabunge kuwapa hotuba sahihi. Kampuni ya Bin Laden yawekewa vikwazo Saudia. Maiti zaidi ya wa Mexico zatambuliwa Misri. Netanyahu aimarisha adhabu kwa warusha mawe. Ukurasa wa tatu gazeti hili la Majira nasema Lowassa ahidi mageuzi makubwa, umeme wa gesi kuzalishwa kesho. Mzee Makamba ajitosa na Richmond. Nikusomea kidogo umeme wa gesi kuzalishwa kesho. Uongozi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO umesema kuanzia kesho mgao wa umeme utakuwa umemalizika kutokana na kukamilika kwa mtambo wa gesi wa Ubungo 2 unaozalisha megawati 100. Akizungumza jana jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, meneja uhusiano wa TANESCO Adrian Severin alisema tatizo la mgao wa umeme lilikuwa limalizike jana, lakini kutokana na tatizo lilijitokeza katika mitambo ya gesi kutoka Kinyerezi kwenda Ubungo kuingia chembechembe za vyuma vilivyochomelewa wakati wa uunganishaji wa bomba, waliamua kuahirisha hadi kesho. Ni gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na sasa nigeukie gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Kurasa wa mbele wanasema Makamba fichua siri ya Richmond, adai Lowassa alifukuzwa hakujiuzuru. Malecela Anna Abdallah ni mashahidi. Hapa naona habari picha ya mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akijinadi kwa wananchi wakati wa mkutano wa kampeni mjini Kigoma. Magufuli kuibuka kidedea Oktoba, amtaka Lowassa kwenye mdahalo, Mbatia ajibu mapigo. Mkulima auawa, ng'ombe 108 za katwa katwa mapanga. Nikusomee kwa ufupi habari hii. Mtu mmoja anajulikana kama Saidi Sandani ambaye ni mkulima katika kijiji cha Tindige wilayani Kilosa ameuawa kwa kupigwa na wafugaji wakati akitoka kulisha ng'ombe shambani kwake. Habari inapatikana kwa undani katika ukurasa wa 5. Vyama vya siasa vyachafua NEC. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema inasikitishwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wanaotumia vyombo vya habari kuelekeza lawama na shutuma kwenye tume hiyo, huku wakitambua sehemu sahihi ya kufikisha malalamiko hayo. Inaendelea pia habari katika ukurasa wa 5 ni gazeti la Jambo Leo. Niangalie kurasa za ndani kwa ndani kuna tangazwa hapa ukurasa wa pili kuhusiana na taarifa kwa vyombo vya habari, CCM itashinda uchaguzi kwa zaidi ya asilimia 69 kusomea katika gazeti la Majira. Lakini ukurasa wa 3 wa gazeti Jambo Leo, Makamba fichua siri ya Richmond. Ni kusomea kwa ufupi habari. Hatimaye aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Yusuf Makamba amefichua siri kuhusu sakata la Richmond kwa kile alichodai kuwa Lowassa hakujiuzuru bali alifukuzwa na chama hicho na kutokana na sakata hilo. JK azindua jengo jipya la PSPF, na hapa naiona picha mgombea urais wa vyama vya Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa akihutubia mkutano wa hadhara wa kampeni uliofanyika uwanja wa stendi ya zamani Chato wilayani Chato mkoani Geita. Na liweka pembeni gazeti la Jambo Leo na nishikie gazeti la Uhuru, ukweli daima. Ukurasa mbele, Lowassa hakujiuzuru alifukuzwa. Hii ni kauli ya Makamba, anasema Rais Kikwete akatuuliza hamjakutana naye hapo nje? Tukajibu tumekutana naye anatoka. Akasema nimekwisha kwambia kuwa kwa heshima ya taifa na CCM hawezi kuendelea kuwa waziri mkuu tena, na kwamba na teo mwingine kushika nafasi yake. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. Lakini pia habari kubwa nyingine, Magufuli kuibuka mshindi kwa asilimia 70, ushindi kuongezeka kampeni zinavyoendelea. Kwa ndani ukurasa 3 inaelekeza huko Gwajima afurushwa tena, Lowassa ukawa hali tete, afya yake ukata kwenye kampeni kizungumkuti. Nilifungue gazeti la Uhuru ukurasa wa pili, pia ina taarifa kwa vyombo vya habari, sehemu itashinda uchaguzi kwa zaidi ya asilimia 69.3. Nishakusomea ukurasa wa 3, Askofu Gwajima afurushwa tena.
Inasema kwa kifupi, manispaa ya Kinondoni imemtaka askofu mkuu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kuhamisha kanisa hilo lililopo Ubungo Kibo, Dar es Salaam kufuatia kuwepo kwenye mazingira yenye kuhatarisha usalama wa waumini wake. JK tutailipia mifuko ya hifadhi. Rais Jakaya Kikwete ameahidi kulipa deni ambalo serikali inadaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwemo mfuko wa pensheni wa PSPF kabla hajaondoka madarakani. Lowassa UKAWA hali sasa ni tete. Hali ndani ya umoja wa katiba ya wananchi UKAWA ni tete, ukato umetamalaki, lakini pia hali ya kiafya mgombea wake wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Lowassa inazidi kutia shaka. Uchunguzi uliofanywa na gazeti hili umebaini kwamba mizunguko ya mgombea urais na mgombea mwenza wake chini kwa njia ya barabara na anga, ikiwa ni pamoja na malipo mbalimbali kwa vijana mashabiki, vimetafuna UKAWA na sasa inaganga njaa. Ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Wamuua baba yao wamzika chumbani. Watu wawili wamefariki dunia mkoani Morogoro katika matukio tofauti, ikiwemo mkulima aliyeuawa na wafugaji na baba kuuawa na watoto wake wakigombea urithi wa shamba. Naliweka pembeni gazeti la Uhuru, ukweli daima, na nalitazama hapa Tanzania Daima, sauti ya watu, mafuriko kwa Magufuli, maelfu wa mlaki Lowassa Chato. Ni habari inaelekezwa ukurasa wa 3, lakini hapa kuna habari picha, mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayeungwa mkono na Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA Edward Lowassa akihutubia mkutano wa hadhara ya kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa stendi ya zamani ya Chato wilayani Chato mkoani Geita. CCM wajitekenya wacheka, habari ukurasa wa 5. Nifungue ukurasa wa pili katika gazeti hili la Tanzania Daima. Mbatia awapa somo CCM. Kiufupi sana, vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA vimeelezea jinsi itakavyokusanya mapato itakayosaidia kutoa elimu bure kuanzia elimu ya awali hadi chuo kikuu kama vitapata ridhaa ya kushika dola katika uchaguzi mkuu mwaka huu.